Naitwa Askofu Nasamia Yohana Amos, niko pale Kongowe, ni mjumbe wa kamati ya amani ya wilaya ya Kibaha na pia ni mjumbe wa kamati ya amani ya mkoa wa Pwani. Tumika na kanisa la Evangelistic Spirit World Ministry kwamba kumbe sickle cell mtoto anaweza kupata kuambukizwa kupitia baba na mama wakiwa na ugonjwa huo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba ugonjwa huu unaweza ukatibiwa kutokana na mafunzo, watu kuelimishwa. La tatu ni kwamba naanza mimi kupima, na kweli nimepima, na familia yangu itapima yote ili kujiridhisha. Lakini la tatu, ndoa, nafungisha ndoa kweli kabla hawa hawajaoana, na wakishaleta tu kwamba mchungaji au askofu, mimi nimepata mchumba, tunataka tufunge ndoa, ni kuwaelimisha na kupima ili nijiridhishe, na pia kuwaelimisha zaidi na zaidi kwenye familia zao. Na hii itasaidia sana kabla kufunga, kwa sababu wakati mwingine watu wanakutana kimwili kabla hawajapima, na wanapima wakati tayari wao wameshakutana. Sasa wanapata mtoto ambaye tayari ameshaambukizwa.
Naitwa Bishop Emmanuel Mhina, ni mchungaji wa kanisa Harvest Gospel hapa Kibaha, mkoa wa Pwani. Hii sickle cell ni kuondoa kwenye ufahamu wao kwamba si kulogwa, bali ni ugonjwa ambao hauambukizi, bali ni wa kurithi kutokana na kule ambako wamezaliwa. Tutaenda kuelimisha hii.
Kwa majina naitwa Dokta. Asteria Mpoto, mimi ni mratibu wa huduma za sikoseli kutoka Wizara ya Afya. Kumekuwa na mila potofu kuwa ugonjwa huu inawezekana akawa nao mama tu, baba akawa nao ugonjwa. Lakini nataka kuwaambia jamii kuwa ugonjwa huu ni wa kurithi na mtoto analisi kwa baba na mama, ndipo mtoto anapata ugonjwa huu wa sikoseli. Kwa hiyo nitoe wito kwa familia tupime ugonjwa wa sikoseli ili tuweze kujua na kuondoa mifarakano kwenye familia. Ugonjwa huu ni wa kurithi.
Mi naitwa Dokta. Pius Muzzazi, ni daktari bingwa wa watoto na pia nimebobea kwenye magonjwa ya damu kwa watoto pamoja na kansa.
Hali ya sickle cell ndani ya mkoa sasa, elezea.
Summarize sasa hii issue ya leo. Summarize jumla issue ya leo.
Kwa hiyo leo tulikuwa hapa tuna kama mafunzo au training. Nia hasa ya sisi kuwepo hapa ni kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa sickle cell ambao tunawaelezea au tunaelekeza kuhusu ugonjwa wa sickle cell, ambao tunaamini kwamba waandishi wa habari watakuwa ndio chachu sasa ya kutupelekea huu ujumbe kwamba sasa tuna huu ugonjwa wa sickle cell ambao unaongezeka kwa kasi. Labda kwa kifupi, ugonjwa wa sickle cell ni nini? Ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa ambao una athiri chembe-chembe hai za damu nyekundu au tunaita red blood cells, ambazo badala ya kuwa na umbo zuri la mviringo zenyewe zinakuwa kama umbo la ndizi au kama mundu au kama ule mwezi, sijui ni robo mwezi unaitwa crescent. Kwa hiyo hii sasa inaleta mwili unaanza kuharibu hizi chembe-chembe hai nyekundu, na huyu mtu mwenye ugonjwa wa sickle cell anaanza kupungukiwa damu, anaanza kupata maumivu makali ya viungo na dalili nyingine nyingi, anakuwa na rangi ya njano. Kwa hiyo sasa ni tatizo ambalo linaongezeka sana, na tumeona kwa kushirikiana na Wizara ya Afya huu ni wakati sasa mwafaka wa kuanza kutoa hii elimu, kwa sababu tunaona mpaka sasa kwa nchini kwetu karibu watoto 14,000 kila mwaka wanazaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Takwimu zilizopita zilionyesha wagonjwa karibu 11,000. Sasa unaweza kuona tunaenda 14,000 na pia tunaona kwamba katika Afrika sisi Tanzania tunashika nafasi ya 3. Kidunia tunashika nafasi ya 4. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi hili tatizo lilivyo.